MB Tiba Ministry, maisha na afya.
Yako ni chaneli ya MB Tiba Ministry na leo nimekuletea somo linalozungumzia jinsi ya kupambana na kikohozi katika mazingira ya kawaida kabisa. Kikawaida kikohozi kinapokuja huwa ni tendo la lazima, ambao sio tendo la hiari kwamba nitataka muda fulani nikohoe ama dakika kadhaa nikohoe. Ni just tendo linalokuja kama ni forced ama ni lazima, ni tendo lisilo la hiari, ni tendo la lazima. Kwa hiyo unapokuja na mechanism ama kikohozi kinapokuja kinalenga kusafisha mwili, kujiweka katika hali ya kawaida kabisa. Kwa hiyo inashauriwa uruhusu kikohozi katika hali ya mazingira fulani ambayo ni rafiki, lakini iweze kujisafisha ule mfumo wa upumuaji ili kukaa katika hali nzuri zaidi. Sasa somo ninalokuletea si kwa ajili ya kukata ile hali ya ukohozi, isipokuwa kupunguza na kusaidia mwili uweze kujisafisha katika mazingira ambayo ni rafiki kabisa. Ni kinywaji ambacho kipo just juice, unaweza ukaitengeneza ikaenda kusaidia kuimarisha na kupambana na mkambaa ambao ni moja ya kichocheo kikubwa kabisa cha mtu kuanza kukohoa. Sasa kipo kinywaji ambacho unaweza ukakitengeneza wewe mwenyewe ili kujikuta unarahisisha ile mechanism ya jinsi gani mwili unaweza ukajisafisha na kuondoa uchafu uliobakia kwenye mapafu ama kwenye bronchi ili kujiweka vizuri kabisa wewe mwenyewe. Sasa kinywaji kinaitwa juisi ya pumua kwa kina, ambayo inakuwa na haya asili ya material kama yafuatayo. Tuna feneli. Feneli ni shamari kwa Kiswahili. Ni jamii ya karoti fulani hivi, huwa zinaitwa shamari kwa Kiswahili, lakini kwa Kiingereza feneli. Tuna kitunguu, kitunguu maji kama ambao kinapatikana, tunaweza kutengeneza mwenyewe kurahisisha hiyo kazi. Lakini pia tuna karoti. Karoti na kitunguu na feneli huwa no, hii kitunguu na feneli huwa zinarahisisha ule ulainishaji wa makamasi yanayopatikana kwenye mdiji, kwenye njia ya upumuaji. Hii. Lakini hii karoti huwa inasaidia kurahisisha ile mukosa, kulipea, kuiweka vizuri mukosa ili iweze kuleta matokeo mazuri zaidi ya kujisafisha yenyewe. Lakini pia kuna asali na kuna maji ambayo yanatumika katika kutengeneza hii juisi yako ambayo utakuwa unaitumia kujiweka vizuri na kuweka vizuri lile swala la kikohozi. Sasa jinsi ya kuiandaa inabidi uwe na mashine kwanza. Nimeshaelekeza mashine za aina tatu unazopaswa kuwa nazo ili masomo yangu yaweze kufiti vizuri kabisa kwako. Tofauti na hapo, kama hauna, unaweza pia unakaa una kodi. Huwa sishauri sana kununua kwa sababu ukiwa unanunua hizi juice unakuta zingine hazina kile kiwango kinachotakiwa kuwa vizuri zaidi. Sasa inabidi uandae sasa. Cha kwanza kabisa unachakata hii feneli na kitunguu maji na blender kwenye na karoti katika kizunduo cha juice ama kwa Kiingereza tunaita juice extractor. Unachakata hiyo na karoti na feneli kwenye juice extractor. Ukishachakata unaongeza asali na maji taratibu, huku unaendelea kuchakata, unaongeza hii asali na maji. Sasa vipimo vya hapa inategemea na idadi ya watu unaowatengenezea. Kama ni mmoja, reduce according to. Kama ni 10, 6, it depends. Wengine wanatengeneza hizi juice kwa ajili ya biashara. Kwa hiyo unakuwa unaangalia, unakadiria hii niweke hii, hii sio chemical drug kwamba unaweza uka overdose. Just unatengeneza katika kiwango ambacho just unapimia kwamba nitengeneze kikombe kimoja kwa ajili ya watu wangapi, 6, ngapi. Lakini kingine unashauriwa kunywa juisi yako katika joto la kawaida, room temperature, na sio ya baridi. Hii unashauriwa kunywa katika mazingira hayo ambayo just iko katika room temperature na isinywe ambayo iko na baridi. Kumbuka baridi ina shida katika upumuaji pia. Kwa hiyo hii ndio juisi ambayo unaweza kuwa unaitumia nyumbani kwako kutengeneza na kupambana na ile hali ya kusafisha ile mrija ama njia ya upumuaji na mapafu pia kuyaweka katika hali nzuri zaidi ya utendaji kazi. Lakini pia kupambana na mkambaa, unaweza ukatumia hii juisi ambayo ikasaidia zaidi kuimarisha.
Hii ni channel ya MB Tiba Ministry. Kama ni mara yako ya kwanza kutazama, basi subscribe au comment ulichojifunza, ili nami niendelee kufuatilia ulicho comment niweze nami kujifunza kutoka kwako. MB Tiba Ministry, maisha na afya.
MB Tiba Ministry, maisha na afya.